Shalom, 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 mtoto wa Mungu, natumai uko sawa. Natumai Mungu amekuhifadhi, amekulinda, amekuwa nawe hadi wakati huu. Imekuwa siku njema, Bwana ameifanya na tuna budi ila kumrudishia shukrani. Leo ningependa tuongee kuhusu ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu, kuna wengi wamehubiri kuhusu ufalme wa Mungu. Kuna wengi wanatamani ufalme wa Mungu, lakini kuna venye inahitajika tuweze kuishi. Ufalme wa Mungu tayari tuko nayo. Unajua watu wengi hufikiria pengine wakikufa ndio wataona ufalme wa Mungu, lakini ufalme wa Mungu tayari ipo, na ni kitu cha maana sana kama Wakristo. Ni vyema tufahamu mambo haya. Paulo anaandikia kanisa ya Wakorintho, anawaeleza kuhusu ufalme wa Mungu, jinsi ufalme wa Mungu inafaa ifanye kazi, jinsi ufalme wa Mungu inafaa itekeleze mambo yake, wajibu wake. Kuna ile Mungu anavyotarajia kwa ufalme wake, lakini nikitazama tunaona tunapoteza, tunaona hatufikishi matakwa, naona tunapotoka. Tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza tukianzia 4 tuanzie 16. Paulo anawaambia kanisa wa Korintho, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 4 tuanzie 16. Maandiko inasema, kwa hiyo nawasihi fuateni mfano wangu. Kuna himizo hapa. Paulo anawahimiza kanisa wa Korintho wafuate mfano wake, wafuate mienendo yake, wafuate mitindo yake, wafuate desturi zake. Hapa anatoa pendekezo waweze kufuata mfano wake. Na mbona anapendekeza mfano wake? Maana mfano wake ye mwenyewe alikuwa anamuiga Kristo. Kwa hivyo akisema tufuate mfano wake, ametoa mfano huo ama kielelezo ama tabia kutoka kwa Kristo. Majuzi nilikuwa na somo kuhusu tabia ya Yesu. Ratiba Yesu ilikuwa namna gani, mienendo, mitindo yake, na tukajifunza. Kwa hivyo tunaona kuna vitu Paulo alijifunza kutoka kwa Yesu. Tukisoma kitabu hicho Wakorintho wa kwanza 11 mstari ule wa kwanza, anasema niigeni mimi kama nami ninavyomuiga Kristo. Kwa hivyo Paulo akiambia kanisa wafuate mfano wake, tunaenda kwa mawazo yake, tunaenda kwa fikra yake, tunaenda kwa mienendo yake, tunaenda kwa maongezi yake. Tunaona vile alikuwa anatangamana na watu, tunaona vile alikuwa anasuluhisha mambo, tunaona vile alikuwa anaelekeza watu na vile alikuwa anafanya huduma. Ukiambiwa ufuate mfano, unafuata mfano vipengele vile mtu anavyofanya. Ukifuata mfano wangu, utajaribu kuiga tabia na mienendo yangu. Ndio maana Paulo anaambia kanisa wa Korintho wafuate mfano wake. Hakuna mtu ambaye anaweza kufuata mfano mbaya. Hakuna mfano, huwezi kufuata mfano ya mtu ambaye ni mwizi. Hata mtoto wa mwizi hataki kufuata hiyo mfano. Hawezi kufuata mfano ama kahaba waambie mimi ni kahaba, mfuate mfano wangu. Hawezi kutaka watoto wake wafuate hiyo mfano. Hata wale watu ambao ni walanguzi wa madawa kulevya hawawezi kutaka watoto wao wafuate mitindo hiyo. Kuna yule ambaye ni bondia ambaye anajulikana sana, anaitwa Mike Tyson. Ni mtu ambaye alibobea sana. Alikuwa anaulizwa, ungependa kijana yako pia akue katika afuate hii mfano wako ya tasnia ya bondia? Akasema la asha, mi nimepokea, nimepigwa sana ili yeye asipigwe. Nimekula mangumi ili yeye asikule ngumi. Kwa hivyo hataki mtoto wake afuate hiyo mkondo ya ubondia. Paulo anaambia kanisa wa Korintho wafuate mfano wake. Unajua ni vyema Mi husema afadhali ufuate wahusika wa Biblia, maana kuna wakati unafuata mwanasiasa, unapata huyu mtu ako pale ni mnafiki. Unapata jamaa ako pale katika kanisa anaongea vizuri, alafu baadaye anaenda katika ile uga anatusiana. Kwa hivyo ukifuata mfano kama yule mtu anakupoteza. Afadhali ufuate wahusika wa Biblia. Chagua kadhaa. Kama we ni kiongozi, ningependekeza ufuate tabia Nehemia. Tazama ule jamaa aliongoza vipi. Angalia tabia ule jamaa aliongoza namna gani. Hiyo ni mfano tosha. Paulo anapendekeza tabia yake kwa kanisa wa Korintho. Anaambia fuata mfano wangu. Siku hizi watu wa kufuatwa wamekuwa nadra sana. Maana unapata unafuata mtu, kesho unapata ako kwa sakata kubwa. Unafuatilia mtu unapata kumbe ni mtu ambaye alikuwa anafanya tabia mbaya, ni mtu ambaye amepachikana mimba, ni mtu ambaye ni mfisadi. Paulo hapa anaambia kanisa wa Korintho wafuate mfano wake. Kwa hiyo nawasihi, fuateni mfano wangu. Paulo alikuwa mtu aina gani? Paulo alipenda Mungu. Paulo alipenda hekalu. Paulo alipenda mambo ya Mungu. Paulo alipenda wandugu. Ndio maana Biblia inasema alikuwa anatoa mali katika kanisa, anapeleka kwa kanisa ingine, anatumana msaada kwa kanisa ingine. Paulo hakupenda kulaza damu. Paulo hakupenda kukuwa mtu mzembe. Alifanya kazi kwa mkono wake. Ni mtu ambaye hakupenda za bwerere. Ni mtu ambaye hakupenda kuchukia watu. Ni mtu ambaye hakupenda watu wakiangamia. Ni mtu ambaye alipenda kueneza habari njema. Ndio maana anaandikia haya makanisa kwa ajili ya upendo. Na hii ni mfano mwema ambayo tunafaa tufuate kama kanisa. Tukiendelea, ndio maana nimemtuma Timotheo kwenu. Angeweza, lakini anaona wale watu, niko na mzigo ya kuwasaidia, niko na mzigo waweze kufunguka macho, niko na mzigo waweze kukombolewa. Ndio maana anatuma kijana Timotheo. Ndiyo maana nimemtuma Timotheo kwenu. Na kuna mjadala ambayo imetokea na imeibuka sana. Unasikia watu wanabishana, oh, mbona unaita mtumishi wa Mungu baba? Unajua kuna shida kanisani. Unapata mtu anapata verse anajenga doctrine. Hiyo ni makosa. Maana Yesu alisema usiite kila mtu baba. Lazima wakati ambapo unachambua Biblia unaichambua kwa ufahamu. Kwa hivyo unapata hapa Paulo ananyamazisha hiyo mdahalo. Kwa hivyo we mtu wa mwishi wa Mungu ambaye anafunza vyema, ambaye amekuelekeza, ni baba wako wa kiroho. Mpe heshima. Unajua kuna watu wamedharau watumishi wa Mungu, watu ambao waliwalea, watu ambao waliwanyunyizia maji, wale watu ambao waliwafanya mkakua kwenye imani. Maana mliambiwa hatutambui baba. Baba wa kiroho lazima apewe heshima. Baba wa kiroho lazima apewe heshima. Anasema yeye ni mtoto wangu. Kwa hivyo akitangaza yeye ni mtoto wangu, anaashiria yeye ni baba yake wa kiroho. Unajua Timotheo hakukuwa Myahudi, alikuwa pale amechanganyika. Baba yake alikuwa wa Mgiriki na mama yake ndiye alikuwa Myahudi. Kwa hivyo ni ule mtu ambaye amechanganyika, tunaweza kusema ni cross race. Yeye ni mtoto wangu mpenzi na mwaminifu katika kuungana na Bwana. Ya kimombo inaisema yeye ni my own dear and faithful son in Christian life. Yani ni ule maisha ya Ukristo, ni mtu ambaye ako na ushuhuda. Sijui ni vijana wangapi kanisani mchungaji anaweza kutoa ushuhuda.
Asema ule kijana ni kijana mzuri, ule kijana ni kijana mwaminifu, ule kijana anaweza kumwamini na huduma. Unajua kuna wazee, wachungaji wazee wako kwa huduma, maana wako na wasiwasi, hakuna watu waaminifu. Ndio maana unapata watu wamezeeka, lakini wanang'ang'ana na huduma, wakitazama nyuma hakuna wa kutuma, wakitazama nyuma hakuna mwaminifu, wakitazama tu wanapata huyu kijana. Kuna mabinti wanamtembelea wakati wa baada ya ibada, kuna dada fulani anamuoshea nguo, kuna dada fulani anapenyeza kwenda kumpikia. Kwa hivyo unapata wachungaji na wanajua hizi, unajua kuna vitu vinafichuliwa kiroho. Uaminifu imekosekana kanisani, haswa kwa wanarika, haswa kwa vijana. Lakini tunaona Paulo anatangaza Timotheo kijana wangu mwaminifu. Wakati kanisa itakuwa na vijana waaminifu, moto itafanyika. Wahusika wengi wa Biblia walikuwa vijana, lakini wakati huu vijana wanajikita kwa mambo ambayo hayastahili. Unafiki ambayo iko ndani ya kanisa, vijana wanafanya uchafu, hakuna uaminifu mahali pale. Paulo anatoa ushahidi, Timotheo kijana yangu mwaminifu. Kuna vijana unapata wako kanisani na bado wanatoa lock, wako kanisani na bado wanakula matawi. Hakuna uaminifu mahali pale. Najua hata mabinti ambao wako present worship na wanaenda out, wanaenda wanakunywa guarana, wanaenda wanapewa reds. Unajua hizo pombe za wanasema ni za kike, ni pombe ambaye ziko na utamu lakini zinawabeba sana. Uaminifu inakosa miongoni mwa vijana. Uaminifu atuwache hapa, unapata vitu zinaibiwa kanisani, vijana wanachora, vyombo vinaibiwa, inside job, maana hakuna uaminifu. Paulo anatambua uaminifu, na huyu kijana ni mwaminifu sana na ameungana na Bwana. Unajua kuna watu wako kanisani na hawajaungana na Bwana. Kuungana na Bwana ni kumpokea Kristo. Kuungana na Bwana ni kuacha dhambi. Kuungana na Bwana ni kuishi maisha utakatifu. Niko kwa kundi ya wachungaji. Kuna wengine wa ugaibuni wanasema sisi ni mabisexual, na wamekuwa hivyo na wanafanya huduma hivyo, hawaoni tatizo. Au ni watu hawajaungana na Bwana. Utaungana na Bwana kama unaishi maisha ambayo ni ya utakatifu. Mtu ambaye ameungana na Bwana anafikiria kiungu, afikirii kama watu wa dunia. Kuungana na Bwana. Timotheo ameungana na Bwana. Hakuna kitu kizuri kama kijana ambaye ameungana na Bwana. Mungu akijalia, kesho nitafunza kuhusu kifo cha aibu, na utaona vile vijana wanakufa vifo vya aibu. Vijana kila mahali, wiki moja tu vijana ambao wamechomwa. Ndakupea takwimu, utashangaa sana. Vijana ambao wamepigwa mawe wiki hii moja tu, utashangaa sana. Vijana ambao wamejitia kitanzi wiki moja tu, utashangaa sana. Tunapata hii aibu maana tujajiungana na Bwana. Mabinti ambao wamepachikwa mimba, wadogo, watoto wa shule, maana wamekosa kuungana na Bwana. Wakati unaungana na Bwana, anaelekeza maisha yako. Ndio maana tunaona mfano wa Timotheo, ni kijana ambaye ameungana na Bwana. Ni kijana ambaye kulikuwa na raha, kulikuwa na warembo, kulikuwa na vilabu, kulikuwa na raha, lakini Timotheo ameweka raha kando, akasema niungane na Bwana. Kulikuwa na miadarati, kulikuwa na bangi, kulikuwa na pombe kutoka wakati wa Nuhu.
Wakati wa Lutu kulikuwa na pombe, lakini Timotheo ameweka pombe kando, aungane na Bwana. Wakati huu watu wanajitokeza mashoga na malele, wengine wana propose, imekuwa ni kitu cha kawaida. Vijana wanaproposiana, mwanaume na mwanaume, ati anapiga magoti, ati analia, anavalishwa pete, alafu baadaye inaleta shida. Maana hiyo si kuungana na Bwana. Bwana amekataa ushoga, Bwana amekataa ulevi, Bwana amekataa usherati, Bwana amekataa chuki, Bwana amekataa mauaji. Wakati unaungana na Bwana, anakuepusha na maovu. Timotheo amejiunga na Kristo. Imekuwa maombi yangu wiki hii, Bwana aumbike ndani yangu, na ningependa ikiwa maombi ndani yako, Bwana aumbike ndani yako. Ungana na Yesu, ungana na Bwana, uone utofauti. Paulo anasema atawakumbusheni njia ninayofuata katika kuungana na Kristo. Kuna njia ya Wakristo, kuna mambo ya Wakristo, kuna vibao vya Wakristo, kuna maungano ya Wakristo, kuna mashirika ya Wakristo. Unajua siku hizi imekuwa ngumu kubainisha. Kuna warsha za Wakristo. Unapata ati mtu kama Christina Shusho ati anajivunia anashinda na Diamond, ati wanataka kutoa vibao yeye na Diamond. Christina Shusho na Diamond, ufalme mbili tofauti, mmoja ni Mkristo, mmoja ni Muislamu. Paulo anatuambia atawakumbusheni njia ninayofuata katika kuungana na Kristo, njia ninayofundisha kila mahali katika makanisa yote. Kuna mafunzo. Wakati huu inaniuma sana. Ati unaenda town, unaona vibao ati kanisa inakuwa na business conference. Badala kuweka mahali ambapo tunavuna nafsi, tunaweka mahali pa biashara. Wale watu ambao wamealikwa pale, msimamo yao ya wokovu haitambuliki. Biashara, na tunapoteza vijana. Leo kulikuwa na vita, nilikuwa nataka nichangie katika somo ya kesho. Vijana kundi mbili, kundi moja inatoka ile mitaa mabanda ya Vumilia na ingine inatoka katika mitaa mabanda ya Tasia. Pale kuna mito, walikuwa na taharuki pale, wanatishana, wengine wanabeba panga, wengine nyundo, wanasema kuja vuka. Kwa hivyo pale kunaweza kutokea maafa, pale kunaweza kuwa machafuko. Vijana wanainuka na walete shida. Tunajifunza hapa mafunzo, wale vijana wanahitaji mafunzo. Paulo hapa anasema nilifundisha kanisani. Tufikii watu na neno, hatufundishi watu, hatuambii watu. Ndio maana tutapoteza vizazi. Kuna hii ya kimombo, wacha, unajua napenda sana nikiichanganya ili upate ile maudhui na ile makusudi ya somo. Inasema, he will remind you of the principles which I follow in the new life in union with Jesus Christ and which I teach in all the churches everywhere. Kuna kanuni ambaye Paulo anafuata, atawakumbusha zile kanuni. Kuna vitu vya Wakristo, kuna kanuni, kuna vile Mkristo anafaa vae, kuna vile Kristo anafaa kule, kuna vile Kristo anafaa kunywe, kuna vitu ambavyo Mkristo anafaa afanye. Ndio maana Paulo anaambia kanisa, ninatuma Timotheo awafundishe kanuni ya Kikristo. Siku hizi dunia na kanisa hakuna tofauti. Kama ni vibao ni vile vile, matamshi ni yale yale, vitu ambavyo Hata sakata, hata kashfa, hata nini, tunapatikana pale. Maana kanisa imekuwa baridi, maana kuna tatizo kanisani. Madhabahu, wanasiasa wanatusiana na bado pale ndio inafanyiwa ibada. Wanakijeliana, wanatishana na pale ndio inafanyiwa ibada. Maana tumekosa kufuata kanuni ya Ukristo. Kanuni ya Ukristo ni ndoa, ni baina ya mwanamume na mwanamke. Kwa hivyo kanuni ambayo inasema mwanamume na mwanamume ni kanuni ya kishetani. Kanuni ya kutoa huduma bure. Nimeshangaa sana, Askofu Tajika anasema kutoka leo usiniletee pesa 500, hiyo ni ya waganga. Ya, mambo ya Mungu imekuwa kulipishwa. Tumepewa bure, Mathayo 10, tumepewa bure, mbona unalipisha? Kwa hivyo hata Paulo hakulipisha, na amesema mara nyingi huduma ni ya bure, umepewa bure, patiana bure. Kwa hivyo wakati ambapo unalipisha huduma, ujue hiyo haufuati kanuni ya Bwana. Paulo anaambia kanisa ya Korintho wafuate mfano wake. Mfano wake ilikuwa huduma bila kulipisha. Mfano ilikuwa huduma ya kupenda, huduma ya kufanya kazi ya Bwana kwa moyo wote, huduma ya kufanya kwa roho, kwa mapenzi. Napenda sana. Na anaendelea akisema, baadhi yenu wameanza kuwa majivuno wakidhani kwamba sitakuja tena kwenu. Majivuno imejaa. Maana wewe sasa kanisa imekununulia Prado, hauwezi kwenda tena mitaa mabanda. Maana kanisa iko ati kuna mchungaji anasema mimi sikutumwa katika mitaa mabanda, mimi ni wa kuhubiri tu kwa town, mimi ni wa kuhubiri tu kwa runinga, mimi ni wa kuhubiri. Yaani majivuno imeingia. Mwimbaji wa nyimbo ya Injili anasema mimi wasipofikisha 50,000 wasiniite. Mimi wasipofika 200,000 wasijaribu kuniita. Mimi wasipofikisha nini? Yaani tumeweka vikwazo kuliko wasanii wa nyimbo za dunia. Ati yo hapo backstage nataka unifanyie vitu vitu vitu. Na ukipata ni kanisa ambaye inang'ang'ana, badala ufanye kazi ya huduma unaanza kuweka vikwazo, maana majivuno imekuingia. Umekuwa na majivuno, ulikuwa mnyenyekevu, Bwana akakuinua akakufanya ukajulikana kidogo. Hivi sasa unaleta vikwazo. Ho, wasiponipea vitu fulani mi siwezi kuja pale, wasipomalizana na manager mi siwezi kuja. Nafurahia sana kuna wasanii wengi wa Tanzania wakubwa wako na jina, wanasema si hatuna manager, ukinihitaji nipigie simu, namba yangu ni hii, nitakuja huduma. Ndio maana Bwana anawainua. Msanii wa Kenya ako na kibao mbili, ameanza kuwa na kichwa kiburi. Mimi backstage lazima nini, unifanyie nini, nikuje nini, unikombolee nini, na unakuja wimbo zako na dakika mbili mbili. Hata ule mchungaji ambaye analeta neno ana vikwazo, wewe uko na vikwazo, maana unajulikana tu hapa Nairobi. Majivuno, majivuno kanisani. Hatuwezi kwenda kuhubiri mitaani, maana tuko na majivuno. Kila mtu anataka ahubiri town, kila mtu anataka tu ahubiri mahali ambapo ule jamaa anafanyaga pale kwa center. Hakuna mtu anataka kwenda door to door, aruke pale majitaka, maana majivuno imeingia ndani yetu. Hatutaki kuenda pale katika milima, wale vijana ambao wamepotea, hatutaki kwenda pale kuambia upendo wa Yesu. Majivuno, majivuno inazuia hata wasichana kanisani kutoolewa, maana anatarajia ule mtu ambaye ako na gari, ule mtu ambaye, na wanapata wanaume wa dunia ndio wako na hizo sana. Mwanaume wa dunia anachukua msichana wa kwaya, anamtesa, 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 anamharibia maisha, maana ya majivuno. Badala ukuwe na imani.
Ukubali ndugu wa nyumba yenu, ndugu ambaye amemkubali Kristo. Unaenda na watu wa dunia wanafanyia harusi, lakini shida majivuno. Alikuwa anaambia kanisa ya wa Korintho wameanza majivuno. Majivuno. Ati yo kanisa yetu sisi tuna wachungaji, wanasiasa wanakuja, huyo si level yangu, huyo si kiwango changu, hawezi cooperate kwa anointing yangu, ule ako chini, ule hata siwezi kumuita. Unataka tu kazi yako baki unatafuta wale wasemaji wale wa dunia, maana uko na majivuno. Majivuno itakupeleka mbaya. Biblia inasema kabla uangamie ni majivuno inatangulia. Majivuno tuko nao sana. Majivuno. Ameona wako na majivuno. Baadhi yenu wameanza kuwa na majivuno. Mko na majivuno sana. Majivuno sana. Ati yo nisiposikia pengine kama ni kongamano imeitwa pengine na mchungaji wa ng'ambo wa nchi ya ughaibuni, ndio watu wanafurika. Nilikuwa jana pale mjini nikaona watu wanajaa, maana kuna mtumishi wa Mungu ambaye anakuja. Watu wanajisajili sana. Lakini ule mtu wa hapa chini, mchungaji ambaye Bwana amemnenea, majivuno hainakufanya unakosa baraka. Kuna watu majivuno. Naaman karibu apoteze baraka, karibu apoteze uponyaji kwa ajili ya majivuno. Anasema hii mji wetu wa Jordani si iko na mito mizuri kuliko hata ile ya pale Israeli, mbona niende pale? Anaambiwa tu enda pale kwa zile maji umedharau, pale ndipo uponyaji yako iko. Majivuno. Naye ndio kitu inasumbua watu kanisani. Tuko na majivuno sana na hatuendi mahali. Kanisa zina maana majivuno. Tuko na majivuno sana. Mitume walikuwa na uwepesi, wakitumwa mahali wanakimbia. Barnabas, Roho Mtakatifu anakosa kanisani maana majivuno. Roho haiwezi kukaa mahali watu wanajivunia, watu wanajipiga kifua, mimi ndio naweza, mimi ndio, bila mimi hii huduma haiwezi kwenda mahali. Ni majivuno. Majivuno. Majivuno ni kitu ambacho ni muhimu tuepuke. 18, lakini Bwana akipenda, kitu cha maana sana. Kuna somo nilikuwa nasema usikuwe mtu ambaye shauri, mshirikishe Bwana. Sema Bwana akipenda, Bwana akipenda nitakufanyia hivi. Bwana akipenda nitakuja. Bwana akipenda nitashughulika. Bwana akipenda nitanunua. Hiyo ndio unyenyekevu Paulo tunajifundisha hapa. Bwana akipenda. Bwana akipenda. Haleluya. Kimombo inasema if the Lord wills, if the Lord is willing, I will come to you soon. Bwana akipenda. Kila kitu ni mapenzi ya Bwana. Mapenzi ya Bwana. Vitu watu wako disappointed maana maisha yao haifuati mapenzi ya Bwana. Ukiomba asubuhi ina mapenzi ya Bwana inatimia. Yesu aliishi maisha ya kutekeleza mapenzi ya Bwana. Ikimpendeza Bwana utatenda mambo.
Hadi mimi nilianza nimwambia gonga gonga, namkelelea anakataa. Hata mimi namletea. Anakataa. Namletea kila anakataa.
Anasema Bwana akipenda nitakuja kwenu upesi, na hapo ndipo nitakapojionea mwenyewe, sio tu kwa wanachoweza Kusema hao wenye majivuno, bali pia kila wanachoweza kufanya. 20 ndio kiini cha somo. Unajua hata Biblia kuna zile tunaweza kusema swala kuu, zingine ziko mwanzo, zingine ziko katikati, zingine ziko mwisho. The theme, kuna zile the theme inaanza, kuna zile the theme iko katikati, na kuna zile the theme inamalizia. Kwa hivyo pia somo yangu ya leo, kiini cha somo iko mwisho. Sura Wakorintho wa kwanza sura 4 mstari wa 20. Biblia inasema, maana ufalme wa Mungu si shauri la maneno matupu, bali ni la nguvu. Ufalme wa Mungu si ya maneno matupu. Ufalme wa Mungu si ya mashauri, si shauri la maneno matupu. Tumeweka ufalme wa Mungu ikakuwa ya maneno. Tuko tu maneno, tunaongea tu, lakini haina nguvu. Ufalme bila nguvu si ufalme. Hakuna mtawala, hata watu wanang'ang'ania viti vya kisiasa kwa ajili ya nguvu. Watu wakati huu kulikuwa na wale watu ambao walikuwa wanakaa pale Bomas, wamekaa pale kwa muda mrefu wakijadili masuala fulani. Chanzo chao kilikuwa ya mambo ya gharama ya maisha, lakini hivi sasa imeteremshwa kuwa nguvu. Watu pale wanagawana mamlaka, wanasema tunataka sijui kiti fulani, tunataka viti fulani, maana ile ndicho kitu ambacho kinafanyika. Nguvu. Ufalme bila nguvu si ufalme. Ufalme bila utawala si ufalme. Ufalme bila mamlaka si ufalme. Hivyo ndivyo ufalme wa Mungu. Ufalme si ya maneno tupu. Tunaweza kufanya kongamano nyingi vile tunavyofanya, tunaweza kuziita sana revival, kila mtu revival, kila mtu revival, lakini nini inafanyika Kenya? Maana hakuna nguvu. Tutaita watu wapige domo warudi mataifa yao, lakini bado hakuna nguvu. Bado shida ni zile zile, idadi ya watu inapungua. Na wakati wa kanisa Antioki waliongezeka, wakati wa kanisa mitume walikuwa wanaongezeka kila siku, lakini makanisa yanadidimia, nguvu inakosa, nguvu inakosa mpaka tunatumia mbinu za kibinadamu kujaza makanisa, maana hakuna nguvu. Na Biblia inasema wazi, ufalme wa Mungu ni ufalme si wa maneno matupu, bali ni ufalme wa nguvu. Na hakuna nguvu bila Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ufalme wa Mungu ni ile ufalme ambayo iko na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu akaambia mitume wasijaribu kutoka Yerusalemu mpaka wapate nguvu kutoka juu. Hii nguvu ndio iliyowezesha Zerubabel kumaliza miradi. Hii nguvu ndio itawezesha kanisa kuinuka. Hii nguvu ambayo Biblia inasema litatutoa katika maisha ya madeni. Hii nguvu ambaye tuko na Mungu anatupa litafanyisha ndoa zipone. Si maneno matupu, ni nguvu. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa nguvu. Alikuambia kanisa ya Wakorintho watafute nguvu, tutafute nguvu, na hatuwezi kupata nguvu kwa hii michezo. Tunaweza kuwa na worship experience kama 20 kwa mwezi, lakini nini inafanyika? Hata hao wasanii nini inafanyika kwa maisha yao? Mbona hakuna nguvu? Mpaka wengine wanatafuta zile beats za wapagano, maana yao haina nguvu. Wengine wanavaa mavazi ya kike, wengine wanafanya video vya ngono na mapicha vya ngono, wengine wanajaribu, maana haina nguvu. Wakati wa mitume walikuwa wanahubiri na neno ilikuwa inabadilisha watu, na hii ndio imekuwa ombi langu Wakati nahubiri isikuwe maneno matupu, ikuwe ni maneno ambayo iko na nguvu. Maneno inafanya mtu ache dhambi. Maneno inafanya mtu akubali Kristo. Na ubiri si kukuwa maarufu. Si ubiri ili unipe pesa. Na ubiri ubadilike. Hiyo ndio nguvu ya neno ambayo itafanya ubadilishe mienendo yako. Useme nimechoka na maisha ya dhambi. Nimechoka na hii maisha. Kuna wakati nilikuwa nafanya huduma pale juu ya ile mlima. Kuna kijana kaniambia nimechoka na hii maisha ya bangi. Hiyo ndio nguvu ya neno, iweze kukufanya ubadilike. Kuna nyumba tulienda, watu wanalia, na si mara moja, maana neno inawachoma. Lakini tunaweka pale, tunaweka conference, watu wanakatika, watu wanaenda nyumbani, bado wale watu wanatoka tu pale wanarudi club, maana ina nguvu. Watu wenye wanaenda club ndio wanaenda kanisani, wanarudi club. Unashindwa hii wametoka kanisa ama wakukua. Utofauti iko wapi? Ni kwa vile nguvu hakuna. Watu wanaenda kanisa na bado wanapiga wake zao, maana pale ndani ya kanisa hakuna nguvu kubadilisha maisha yao. Watu wa kanisa ndio wezi, maana ndani ya kanisa hakuna nguvu kubadilisha maisha ya watu. Watu kanisani ndio watu wale mashoga na mabasha wanaenda, maana maneno pale imekuwa ni maneno matupu, hakuna nguvu. Nguvu itapatikana kwa maombi. Nilikuambia Yesu alikuwa anafanya mchana anaenda hekaluni, inapotimu jioni anaenda mlimani kuomba, na pale ndipo alipata nguvu. Kwa hivyo tuweke maombi, tafuta wakati uombe, ndio utapata nguvu. Maana ufalme wa Mungu si ufalme wa maneno tu. Unaweza kuja hapa tupige gumzo, nikuambia hadithi hadithi uende nyumbani. Lakini wakati ambapo tunaweka nguvu ya Bwana, wakati tunamshirikisha Roho Mtakatifu, wakati nguvu inaachiliwa, mambo inabadilika, hatima inabadilika. Maana ufalme wa Mungu inabadilisha mambo. Lazima mambo ibadilike. Kanisa ipate moto, lazima nguvu ionekane. Theolojia ni mzuri, hata hapa tuko na chuo ya theolojia, lakini theolojia bila nguvu ni bure, itakuwa maneno matupu. Kuna wachungaji unaweza kuwa umeenda pale umepatiwa platform, lakini kama huna Roho Mtakatifu utakuwa na maneno matupu.
Ziachilie tu ziende, achana na story mingi eti nini nini nini.
Maneno bila Roho ni bure. Unaweza kuwa bishop, unaweza kuwa apostle, unaweza kuwa archbishop, lakini kama huna Roho Mtakatifu maneno yako itakuwa maneno matupu. Hakuna mtu atabadilika. Na hapa Kenya unashangaa ati sasa mtu amechaguliwa pasta, anaacha mambo ya kutafuta nafsi, anasema ni kazi ya vijana. Nguvu ni kwa nafsi. Hata ukikuwa miaka 70 bado leta nafsi, bado kutana na watu, bado elekeza watu. Hiyo ndio nguvu, kutoa watu kwa ulimwengu wa giza na kuwaweka katika ulimwengu wa nuru. Hiyo ndio nguvu. Ufalme inakufanya ufuate sheria na kanuni zao. Ufalme na kufanya uishi katika mipangilio fulani. Hauwezi tu kufanya vile unataka. Na hivi ndivyo ufalme wa Mungu. Hiyo ndio nguvu inadhihirika wakati unaishi kulingana na mapenzi ya Bwana, wakati unafuata kanuni na sheria za ufalme. Hiyo ndio ufalme. Kwa hivyo wakati ambapo kanisa inakubali kila kitu, tunakuwa motivational speakers, tunaandika vitabu kuambia watu vile watabobea katika nyanja ya biashara, katika fani ya uandishi. Sijui kila mtu anataka kuambiana vile yeye anajua biashara. Juzi nimeenda kwa library, National Library. Wakati pale naona kitabu cha mchungaji mkubwa sana. Ametoa kitabu cha biashara. Hakuna mahali amejiandika mchungaji pale. Amejipea sifa, hakuna ya kibibilia.
Na ni ule mtu ambaye ako na platform. Hiyo inakwambia mawazo yake iko wapi, fikra yake iko wapi. Ufalme wa Mungu ni ufalme ya nguvu, si ya maneno. Tumesema sana, tumeongea sana, tumepiga maneno sana. Ni wakati ya action, ni wakati wa nguvu, ni wakati nguvu idhihirike, ni wakati tuone yale ambayo yalitendeka katika kanisa ya mitume. Wakati vitambaa vilikuwa vinaponesha watu, apron, mavazi yao ilikuwa inaponesha watu. Hiyo nguvu ni wakati huu, wakati 3,000 5,000 siku moja itawezekana, wakati tutamshirikisha Roho Mtakatifu wa Bwana. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa nguvu. Ufalme ni ufalme wa nguvu, na nguvu itadhihirika wakati tutaomba, wakati tutasoma Biblia ili tujue kanuni. Ukienda nchi fulani, lazima ujue sheria hiyo nchi, ujue kuna mambo hauwezi kufanya. Ukienda katika nchi ya Waarabu, kuna vitu hauwezi kufanya, kuna chakula hauwezi kukula, maana unajua hiyo sheria, maana hiyo ufalme iko na nguvu. Lakini ile nchi ambayo haina sheria, kila mtu anafanya atakalo. Ukitaka unaweza kufanya lolote. Ni nchi ambaye haina nguvu. Lakini mataifa ambayo iko na nguvu ni mataifa ambayo inaogopa sheria. Kuenda Marekani ni vigumu sana, ni vigumu sana. Watu wanakufa, watu wanateseka, watu wanapitia changamoto ili waende Marekani. Kwa nini? Ufalme wa Marekani ni ufalme ambaye iko na nguvu. Unajua, nikienda Marekani maisha itabadilika. Nikienda Marekani hizi tatizo ambayo tunapitia yetu na familia itapona. Maana ufalme iko na nguvu, na tukilinganisha na ufalme wa Mungu iko na nguvu zaidi. Tujaribu tuende katika ufalme wa Mungu ili tupokee hiyo nguvu, ili tuweze kupokea nguvu kutoka juu mbinguni, tupate uwezo, tupate nafasi ya kuitwa wana. Ufalme wa Mungu ni ufalme yenye nguvu. Baba, katika jina la Yesu mfalme wa ajabu, tunasema ni asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Umetufunza Baba kwamba ufalme wako si ufalme wa maneno matupu, bali ufalme wako ni ufalme wa nguvu. Siku ya leo Bwana, achilia nguvu zako katika makanisa. Bwana, siku ya leo tunaungama kwa kufanya makanisa ikuwe ya maneno matupu. Baba, achilia roho wako ili nguvu idhihirike Baba, maana we ni Mungu ambaye anaweza mambo yote. Badilisha mawazo yetu, badilisha nia zetu, badilisha mienendo yetu, badilisha matamshi yetu. Siku ya leo Mungu wetu, tutumie kama chombo Baba ya kufanya ufalme wako izidi Baba kupanuka katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu. Bariki familia zetu, bariki njia zetu, bariki kazi ya mikono yetu, ututawale, utuongoze na utulinde Mungu wetu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Asante sana kwa muda wako. Natumai umesoma, umefahamika, umeelewa na umetambua ufalme wa Mungu ni ufalme wa nguvu. Ningependa nikusihi jinsi Paulo anawasihi kanisa ya Wakorintho wafuate mfano wake. Mimi naye ningekusihi uende katika mtandao ya YouTube. Kuna anwani pale Erick Sublime. Usahau kuweka ERICK Sublime. Utapata pale video ambayo inazungumza kwa mambo mengi sana. Kuna yale ambayo nazungumzia familia, kuna yale ambayo naongea kuhusu theolojia, mambo ya kiroho, mambo ya kiungu, zote ziko pale na utabarikiwa sana. Ningependa nikubembeleze na nikuusii, tafadhali like, share, comment and subscribe uweze kuona zile video ambayo inaibuka wakati ambao tunaachilia, unapata kama ni hot na utabarikiwa sana. Kuna mtu alikuwa ananiuliza mbona unasema mambo ya Mpesa na kuna siku Mpesa inalia?
Hakuna siku natumiwa hata shilingi. Nilikuwa naulizwa, mbona unasema hiyo unaambia watu mambo ya M-Pesa? Lakini Paulo ananitia moyo. Paulo alitembea sana. Paulo alifanya kazi ya Bwana sana. Lakini kuna kanisa moja, kanisa wa Filipai, ya Wafilipo, wa ndugu wa Macedonia walisimama na yeye. Kwa hivyo mimi najua Bwana ataguza wa ndugu kama wa Macedonia wasimame na hii huduma. Kwa hivyo sitachoka. Alifanya huduma kwa Wakorintho tumesoma, wa Efeso, wa Kolosai, wa Galatia, wa Thesaloniki, hizo makanisa zote, lakini kanisa moja ilisimama na yeye. Kwa hivyo mimi najua Bwana ataguza moyo ya mtu asimame katika hiyo pengo, maana kazi ya Bwana ni ufalme wa nguvu. Mungu atakutumia ili nguvu idhihirike. Unaweza kufanya mchango wako kupitia njia ya simu. Namba ya M-Pesa ni 0725 102528, 0725 102 528. Na bila shaka Bwana ataweza kukubariki, atakuinua na atakupigania sana. Ningependa nikualike katika chuo cha theolojia. Tuko na somo, tuna diploma na tuko na certificate of theology. Ni shule ambayo imesajiliwa, ni shule ambayo watu wanaanza kusoma. Hata kuna mwanafunzi anaanza kesho. Kwa hivyo usipotee sana. Unaweza, kama ungependa maelezo zaidi, nitumie barua pepe, anwani ikiwa mountmoriahcenter@gmail.com, mountmoriahcenter@gmail.com. Moriah ni MORIAH center@gmail.com, ile mlima ya Ibrahimu, mountmoriahcenter@gmail.com. Unaweza pia kunitumia ujumbe ama nipigie simu, nambari ikiwa 0725 102 528, 0725 102 528. Na bila shaka nitaweza kukupa ufahamu, maelezo zaidi kuhusu jinsi unaweza kujisajili. Diploma ni pesa kidogo sana, 9,000. Unaweza kupata diploma kwa miezi 9, na ile kiwango cha cheti certificate ni miezi 6 ikiwa ni 6,000. Unalipa kulingana na uwezo wako, kidogo kidogo imekubalika, na bila shaka utaweza kufuzu na Mungu atakutumia kwa njia ajabu, na utapata ufahamu ya mambo ya Mungu kwa njia ajabu sana. Na ningependa pia nikueleze, kama ungependa kututembelea, tuko pale katika soko ya MUKURU ya reli, kando ya shirika ya reli pale Donholm. Iko soko pale, iko na lango ya kijani kibichi. Teremka tu pale, chumba ikiwa 245, 245, utapata mahali pale na utabarikiwa sana sana sana. Usisahau YouTube Erick Sublime, Erick Sublime. Utapata video vingi pale zaidi ya 200. Zitakubariki, zitakuinua na zitaweza kukufanya ukuwe shupavu katika safari ya wokovu. Kwa majina naitwa Onyango Erick. Ningependa tukutane katika makala mengine wakati Bwana anatubariki. Barikiwa sana, uinuliwe, upiganiwe vita vyako vyote na ukuwe mshindi zaidi ya washindi. Na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Tupatane wakati mwingine. Masalam.